Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi alladhi akramna bil Mustafa rahmatan muhdatan lil anam وجعل من سرته مثالا ينتظى في الإسلام. وأشهد أن لا إله إلا الله ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله في زمن عما فيه الظلم والظلم، صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه الكرام، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ما دامت الأيام والأعوام. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فإن للمتقين مفازا. يقول جل جلاله في سورة طه 14 آيات بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنني أنا الله لا إله إلا فاعبدوني وأقيموا الصلاة للذكر. عباد الله، إن الله تعالى بقدرته وإحسانه. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumpatia ziada za rehma kipenzi cha umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote ninapenda kuzihusia nafsi zenu, lakini pia kuihusia nafsi yangu kunako swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo lengo na maksadi ya kuleta kiumbe mwanadamu katika mgongo huu wa dunia. Ibadallah, enyi waja wa Allah, inna Allah biqudratihi wa ihsanihi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake na kwa matakwa yake na kwa ihsani yake na mapenzi yake, baadha Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam bidini alqawim, alimtuma Bwana Mtume Muhammad rehma na amani ziwe juu yake kwa dini iliyosimama na kunyoka, walmanhaj almustaqim, na katika njia iliyokuwa sawa sawa. Arsalahu rahmatan lilalamin, amempeleka yeye Allah subhanahu wa ta'ala kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam kuwa ni rehma kwa viumbe wote, wa imama lilmuttaqin, lakini pia ni kiongozi wa wacha Mungu wote wale ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukupeleka wewe Muhammad isipokuwa ukawe ni rehma kwa viumbe wote. Yaqul tabaraka wa ta'ala, anasema Allah azza wa jalla, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, haukuwa wewe Muhammad kwa neema za Mola wako kwamba wewe ni mwendawazimu, haukuwa hivyo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala alikausha hili, anamwambia ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, wala hukuwa wewe Muhammad kwa neema za Mola wako kwamba wewe ni mjinga. Ala, sasa fasawfa tara ya Muhammad, basi punde subiri tu utakuja kuona wewe Muhammad. Wayara qaumaka, na wataona watu wako, wa mukhalifuka, na wale wanakupinga, yani alkuffar, wale makufari, punde watakuja kuona na wewe pia utaona nini? Idha nazala bihim aladhab, pindi itapoteremka juu yao adhabu kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa je, biayikum almaftun, sasa ni wewe ni mwenda wazimu? Pindi ambapo adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala itawashukia hao ambao wanakupinga wewe na wanasema kwamba wewe ni mwenda wazimu. Wengine wakadiriki kusema kwamba huyu sio mtume wa kweli na maneno anayoyaongea ni uzushi, ni hadithi. Sasa fasaufa tara, punde tu utakuja kuona. Wayara qaumaka, na wataona watu wako, idha nasala alaihim, pindi itapoteremka Adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Biayyikum almaftun. Sasa ni wewe ndiye mwenda wazimu. Hal anta kama yaftarun, je, wewe upo kama walivyosema? Wewe ni mwenda wazimu kama wanavyosema? Wewe umekosa kazi kama wanavyosema? Am hum bikufurihim, au wao kwa ukafiri wao. Wa ansirafihim, na kule kukupinga kwao kukufanya wewe si chochote, wakati wewe ni rahmatul lil alamin, wakati wewe ni kiongozi kwao. Anil huda, wale wanaopinga uongofu wako, wale wanaopinga manhaji yako. Subhanallah. Wa innaka ya Muhammad, na kwa hakika yako wewe Muhammad, la ala adabi rafi'u jam, hakika wewe uko juu ya tabia njema. Yani zile tabia njema wewe umezifika kabisa na umezipita uko juu yako. Lakini pia walilmi walhilmi, we Muhammad una elimu, wewe una elimu ambayo hakuna aliyekuwa nayo zaidi ya wewe. Allah anasema sanuqri'uka fala tansa, tutamfundisha na wala hatakaa sahau. Elimu yako wewe ni kubwa Muhammad, na upole wako pia umetawala katika nyoyo za watu. Wa shuddatil haya, lakini pia wewe Muhammad una haya wewe, Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia haya wewe. Wa kathratil abad, lakini wewe ndiyo mchaji kuliko wachaji wote kuwahi kutokea katika mgongo huu wa dunia. Wasabr wa shukr, lakini wewe ni mwingi wa kuwa na subira na ni mwingi wa kushukuru. Unatii ile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala alipokupa amri ya kusubiri Muhammad bin Abdullah. Wa tawadhu, lakini pia alimnyenyekevu yeye Muhammad. Wa zuhdi, na aliipa nyongo hii dunia. Wa rahmatan, lakini pia alikuwa ni rehma, alikuwa ni mwenye huruma. Wakala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, baada ya sifa zote hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezimimina na kuzimwaga kwa kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallama, faqala, basi na akasema, innama, hakika yangu mimi, ana mimi hapa, rahmatun muhtada, mimi ndiyo rehma Bwana, mimi Muhammad ndiyo mwongozo Bwana. Yani yule atakayeniacha mimi amekula hasara huyo. Man anta, wewe nani? Wewe ni nani? Ikiwa Muhammad ibn Abdullah tayari alishajitambua kwamba yeye ni rehma, lakini sio hivyo tu, yeye pia ni mwongozo. Anayetaka kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala salama na salmin, sharti amfuate Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ibadallah, enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, fallah subhanahu wa ta'ala huwa al-awwal fi hadhihi ad-dhamir. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo wa kwanza, yeye ndiyo wa kwanza aliyetumia dhamiri hii ambayo aliitumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema inama ana, kwamba mimi ni rehma na ni mwongozo. Basi sio wa kwanza yeye Muhammad, wa kwanza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye Allah ndiyo wa kwanza kujitambua na akajitangaza yeye ni nani, haithu qala, pindi aliposema li Musa kumwambia Nabiullahi Musa, alimwambiaje? Innani ana rabbuka, we Musa, mimi hapa, mimi ndiyo Mola wako. Fakhlana alaika, vua viatu vyako, innaka bilwadi almuqaddas tuwa, hapa uko mahala patakatifu. Acha mchezo, mimi ndiyo Mola wako. Akasema innani ana Allah, hakika yangu mimi ndiyo Mungu, la ilaha illa ana, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, faabuduni, basi mniabudu, wa aqimi swala, na msimamishe swala, lidhikri, kwa utajo wangu. Allah subhanahu wa ta'ala yuwajitangaza na mtume akajitangaza yeye ni nani. Man anta, we nani? Tazama Nabiullahi Isa alayhi salam pindi alipofunguliwa au mama yake alipomleta katika mgongo huu wa dunia, amefika katika wale makuhani, wanamwambia Mariam, imekuwaje wewe? Wewe mbona ni tohara na mama yako wala hakuwa na tabia kama hizo, lakini pia baba yako alikuwa ni mwema, vipi wewe? Anasema hayo maswali mnaniuliza, muulizeni mwanangu huku mgongoni, yeye ataambia imekuwaje. Sasa Muulizaje huyo ambaye umembeba katika mbeleko? Ala, pale pale Isa akajitambulisha akasema, mimi ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi hapa ni mtume wa Mungu, lakini si hivyo tu, nimepewa na kitabu nikasimamisha ibada. Man anta, we nani? Ibadallah, waalamu, tambua, rihlatu ayami la tatawqif bil ayi hali min ahwal. Subhanallah, waja wa Allah, tambueni, tambueni ya kuwa masiku hayasimami kwa hali yoyote unaiona wewe, iwe hali yani kwa hali na mali, liwake jua, inyeshe mvua, siku zinakatika. Wa anta sasa, na wewe hapo, kila yaumi, kila siku, tadnasu qamisun, unaichafua kanzu yako. Ala, unachafua wewe maisha yako, unachafua wewe mambo yako, ayyama kama matendo yako. Subhanallah, bimaasiyatillah, kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kadiri siku zinavyokatika, na wewe ndiyo unazidi kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Unachafua karia yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, unatambua unachafua ule umuhimu wako na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwako wewe. Allahu akbar. Wasukhriya, na maovu kele na kele unayapanganisha kila kukicha. Wewe ukiamka basi ni kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema wanakusema, ukiamka na dunia, ukilala na dunia, ukilia wewe ni dunia, ukifurahi wewe ni dunia, tukikuona unacheka umeweka sherehe basi ni dunia. Kila siku wewe unaisherekea dunia yako, lakini unasahau kwamba masiku yanakatika na kuondoka. Lakini si hivyo tu, walistihza, unaleta mchezo mchezo katika hii dunia, unaleta maskhara katika hii dunia. Hivi unafikiri Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba wewe abatha na akakuacha tu? Amekuumba wewe kimchezo mchezo? Unafikiri Allah subhanahu wa ta'ala amekuleta hapa wewe kuja kuwa mtembezi? Udhkuruka anta, nakukumbuka na kukumbusha wewe mpitaji katika hii dunia, nakukumbusha wewe qad madha alaika waqtun tawil, umepita kwako wewe muda mrefu sana, muda mrefu umepita. Mina zaman, katika zama zimepita, zilipita zama nyingi kweli kweli, miaka mingi ilipita. Lam takun shay'an madhkura, hukuwa ni kitu chochote chenye kutajwa katika mgongo huu wa dunia, wala hukuwepo wewe, wala mtakun, wala hukuwa wewe laka dhikr, wala hukuwa ni mwenye kutajwa. Hakuna ambaye alikuwa anakukumbuka wewe, wala kukutaja, wala wujud, wala uwepo wako. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha haya maneno baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, hal ata ala al-insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Imepita miaka mingi ambayo haina idadi. Wewe mwanadamu hukuwa ni chochote chenye kutajwa, hukuwa ni chochote chenye kutambulika. Wa kunta shay'an mansiya, ulikuwa ni kitu chenyewe chenye kusahaulika kabisa, wala utambuliki kwenye hii dunia. Yani hapo ulipokaa ukijua mpaka kuku amekutangulia kuja kwenye hii dunia. Allahu akbar. Wa ma'an muayya, ulikuwa ni maji wewe, maji ya udhalili, maji ambayo yakiwekwa kuna kikombe hapo, ukaambiwa kunywa maji haya, aliyekuletea yale maji kama hujampiga shaba utampiga kisu, au utanungunika kwa matusi mengi ndani ya moyo, kwa sababu yale maji ni dhalili mno, ni dhalili mno, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuumba wewe kupitia maji hayo. La ya'lam bika illa alladhi yuridu an yakhluquka, alikuwa hatambui yoyote isipokuwa yule aliyetaka kukuumba. Allahu akbar. Thumma aujadaka, kisha Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kukuumba akakufanya kuwa upo. Fakhalaqa, akakuumba. Fasawaka, kisha akakuweka kuwa sawa sawa, akakufanya utambulike. Ala, kumbe wewe fulani bwana, kumbe huyu mwanamke, kumbe huyu ni mwanaume. Wayandhuruka, alafu sasa akawa anakutazama, anakuangalia. Takunu mu'minan shakiran, utakuwa wewe ni muumini mwenye kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Au takunu shaqiyan fajira, au utakuwa muovu kama unavyosurvive katika hii dunia.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ibadallah, ightanimu fil faraghi qabla ar-ruku'i. Allah, basi fanya haraka kuchuma katika mgongo huu wa dunia kabla hujaondoka. Fanya haraka. Kama umeshajitambua wewe ni nani, inawezekana bado hujijui. Nishakwambia wewe kule juu, wewe ni maji tu dhalili, maji ambayo hayana thamani yoyote, huwezi kuyauza kwa thamani ya aina yoyote katika mgongo huu wa dunia. Wewe ni yule ambaye ukikaa siku moja hujapiga maji katika mwili wako unatoa harufu mwili wako. Wewe ni yule ambaye ukilala ukiamka usipopiga mswaki mdomo wako unatoa harufu. Ndio wewe ambaye ukikaa katika jua ndani ya dakika 5 kwapa lako linatoa harufu. Ndio wewe hapo umejitambua tayari. Hili limekuwa ni msiba kweli kweli, ni mtihani kweli kweli, kiasi kwamba katika miji mingine au na sehemu zingine watu wote waliokaa hapa ilitakiwa baada ya swala ya Idi, baada ya kumaliza kuswali hapa, kila mmoja anarejea majumbani kwake kwa ajili ya kwenda kichinjwa chake, kwa ajili ya kwenda kuchinja mnyama wake aliyemwandaa. Lakini kila mmoja hapa kwa asilimia 30 mpaka 35 tunaulizana, Sheikh Musa, wapi kuna nyama za msaada? Wapi wanachinja leo tukale nyama? Lakini hili lilikuwa ni wajibu kwako wewe ulifanye, kwa sababu hujajitambua, ndio maana bado hujafanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanya ujitambue, mwakani uchinje kwa ajili yake, kama hujaandaa kichinjwa mwaka huu. Na sisi ambao tumeandaa kichinjwa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala Allah atusimamie, atupe nguvu, atuongoze tuyafanye hayo kwa ajili ya kutaka radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi, ikhtanimu, fanya haraka, chuma fil ayyam, katika aya masiku, kabla rukui, kabla haujaondoka wewe katika hii dunia, fanya haraka, chuma mapema. Allah faasa an yakuna mautaka baghtatan, lakini sasa usipofanya hivyo, punde tu mauti yanakujia ghafla. Ndio yalivyo wakati ambao umekaa unapiga stori na mwanao na mkeo, unaondoka ghafla tu unaondoka. Kam sahihun raaita, ni watu wangapi mwaona wazima kabisa, wazima, kad mata, wamekufa, min ghairi saf, pasina kuwa ni wagonjwa. Umeona wangapi? Mzima, anatembea, anadunda, ana afya yake madhubuti, lakini kaondoka. Dhahabat, wameondoka. Wangapi umeona? Lakini wakati wao wanaondoka, watu wazima wagonjwa wanaendelea kusalia katika mgongo huu wa dunia. Alisema Mswahili, muuguzi anafariki, mgonjwa anapona. Tunayaona haya sasa. Haya yawe ni mazingatio kwako kwamba kifo hakimwangalii mtoto, mtu mzima, mzee, mgonjwa wala mzima, na mahala popote utakapokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukua roho yake. Hivyo basi, idha lam takhsha aqiba layali, ikiwa sasa hauogopi mwisho wa masiku yako, hauogopi umauti wako utakuwaje, hauogopi utafika vipi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala mtastahi, na wala huoni haya wewe, si hauna haya, fasna ma tasha, fanya yale unayotaka. Fala wallahi, naapa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma fil aishi khaira, hakuna maisha yaliyokuwa bora katika mgongo huu wa dunia. Subhanallah, ila dhahaba idha dhahabat alhaya, pindi haya itakapoondoka katika hii dunia. Thumma as'al nafsaka man ana, ukishatambua hayo iulize nafsi yako, wewe ni nani? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Thumma a'lamu, kisha tambueni enyi waja Allah Subhanahu wa Ta'ala, annakum fi yawm adhim, leo mko katika siku tukufu, mubarakan, siku yenyewe yenye baraka kweli kweli. Hii siku ni kubwa kweli kweli, ni siku adhimu, ni siku tukufu kubwa. Kwa ukubwa wake yatakahakar shaitani, shaitani leo anapata tabu kweli kweli, analia na kusaga meno siku hii ya leo.
Hii siku ya leo tuliokuwepo leo muda huu, shetani anapata tabu sana, analia na kusaga meno, analia kilio ambacho hakijawahi kutokea. Kwa nini analia? Bijtimai anfusihim, kwa kule kuzikusanya nafsi zenu sehemu moja. Sisi sote hapa tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, enyi waja Allah Subhanahu wa Ta'ala, yabda'u hadha al-yawm bihadhihi salah, inaanza siku hii ya leo kwa swala hii tuliyouswali. Faqala ta'ala, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar, hakika wewe Muhammad tumekupa kheri nyingi, tumekupa mto Kauthari. Fasalli li rabbika wanhar, bas swali kwa ajili ya Mola wako, kisha baada ya kuswali uende ukachinje. Allahu Akbar. Swala siku hii ya leo imeanza kwa ibada hii ya swala, kisha baada ya kuswali Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wanhar, na uende ukachinje. Ni ibada miongoni mwa ibada ya kuchinja, miongoni mwa faida za ibada, ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa faida za kuchinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza ni kujikurubisha mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutafuta ile ukaribu baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kutafuta zile huruma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lidhan, hivyo basi, dhahu ibadallah, chinjeni enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa innama sunnatu abikum Ibrahim, kwa sababu kuchinja ni sunna baba yenu Ibrahim, ni sunna ya baba yetu Ibrahim alayhi salam, yeye na mwanaye Ismaili alayhi salam, lakini pia ni sunna bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo dhahu, chinjeni, chinjeni leo na kesho na kesho kutwa na masiku mengine yanayokuja. Kuchinja kwako iwe sehemu ya maisha yako, kuchinja kwako iwe sehemu ya desturi yako. Wallahi tunaweza sote hapa, tunaweza. Mimi mzungumzaji naweza kwa kuweka dunduliza 500 500, 1000 moja, na wewe pia hapo msikilizaji unaweza pia kuchinja kwa kuweka 500 na 1000 moja, kama tunavyoziweka zile kwa ajili ya kununua kiwanja, kama zile tunazoweka kwa ajili ya kuanzisha mtaji na vinginevyo. Na kuchinja basi iwe ndo sehemu ya maisha yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuongozeni, atakusimamieni, lakini pia atakubarikini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhahu, chinjeni ibadallah, fa innama sunnatu abikum Ibrahim, ni sunna ya baba yenu Ibrahim alayhi wasalam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an wa sunna wa nafa'ana iyyakum min al-bayyinat wal hikma, fastaghfiruhu wastaghfiruhu innahu kana lil awwabina ghaffara. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa inna taqwa ra's al-hikma wa wasiyati llahi al-awwalina al-akhirin. Akthiru min as-sadaqat wal-istighfar was-salatu was-salam ala khair al-bashar, fa innahu subhanahu wa ta'ala amarakum bi amrin bada fihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati biqudusihi wa thallatha bikum ayuha al-mu'minun min bariyati jinnihi wa insihi, faqala azza min qa'ilin alima, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أربعة الخلفاء ورافق في الغار خليفة الرسول سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى فاتح الأنصار أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى شاهد الدار أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى لم يسجد إلا للواحد القهار أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، ورضى اللهم عن ستة البقية من العشرة المبشرة، ورضى اللهم عن جميع صحابة التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. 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 آمين.
والحمد لله رب العالمين.